Waziri wa Nishati na Madini ambaye pia ni mbunge wa Musoma Vijijini mkoani Mara, Profesa Sospeter Muhongo amewataka wananchi wa jimbo hilo kuanzisha mfuko maalum wa kushughulikia maendeleo ya elimu badala ya kuitegemea serikali katika kila jambo. Profesa Sospeter Muhongo ametoa wito huo katika ziara yake jimboni humo kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wananchi hao, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati ya kimaendeleo hususani katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu. Ahmadi Mandonde anaarifu kutoka Musoma.
Akizungumza na wananchi hao katika ukumbi wa mikutano uliopo Murangi katika halmashauri ya Musoma Vijijini, Mheshimiwa Muhongo amesema sasa ni wakati wa kila mtu kutambua umuhimu wa elimu kwa kujitolea kwa hali na mali katika uchangiaji wa mfuko huo utakaosaidia kuboresha miundombinu ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuajiri walimu wa masomo ya sayansi pamoja na lugha kutoka kokote ulimwenguni ili kupandisha kiwango cha elimu.
Tunataka kuboresha elimu yetu. Kutatua hili tatizo, tukingoja serikali tutakuwa wa mwisho. Lazima tujitolee.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Buringa Bwana Mambo Japan amekishukuru kitendo cha waziri huyo kuweka mikakati ya kusaidia elimu jimboni humo, huku akiahidi kuhamasisha viongozi pamoja na wananchi katika kusaidia utunishaji wa mfuko huo ambao una lengo la kuboresha elimu katika halmashauri hiyo.
Wataweka matengenezo ya maabara, madarasa ya kutosha, mabweni, nyumba za walimu, kuemploy walimu wa masomo ya lugha ikiwa ni Kifaransa, Kijerumani na Kichina. Kwa mikakati yake hiyo aliiweka, atakuwa amefanya jambo la maana.
Sisi viongozi twende tuwaambie wananchi tuna upungufu na nyumba za walimu na madarasa. Kinachohitajika ni sisi wenyewe tuchange, tujenge, serikali itakuja kumalizia.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.